Limepigwa boko. Hivi ndugu yangu, ile mechi ya Simba na Yanga, hivi kama we ndugu yangu unaichukuliaje pale? Ingekuwa ni polisi, mbona aweza kapigwa lafu vile Onyango?
Kwani ndugu yangu ni timu gani?
Mimi nashabikia, mimi ni bora nishabikie wali na maharage, ila mimi ni Simba kwa sasa hivi nimevaa unyama, ila huyu Yanga Azamu hivi ni timu gani?
Hivi kwenye timu ya Mashujaa unapenda
Maisha haya bora ni
Napenda kwenye timu ya nani? Azam.
Akijana yote, akijana timu yenyewe.
Najua.
Timu inachezea wapi?
Inacheza Mashujaa anacheza kule nanilii kule chini bondeni kule kuna uwanja umejengwa na nilii na Mr. Plan.
Uwanja gani?
Inaitwa uwanja Taboko.
Ah, hapo kingine. Hapo kuna juzi pita bana. Kuna supermarket fulani ni mpya imetengenezwa. Sasa kata kujiuliza unajua imeandikwaje? Hii si imeandikwa sijui.
Mdomo mwingi, unaiona ile pale pisi ndugu yangu, ile inakufaa ile.
Jamani.
Sijui changamka, changamka, kachukua namba, kachukua namba, kachukua namba. Ah! Ndio.
Ah, siwezi nikashindwa.
Eh, wewe
Namba kitoto.
Bye bye. Nenda ndugu yangu, ushinde mambo yako.
Unaniitia nini bwana?
Napendekeza.
Maisha.
Poa.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Aha. Kakake, sijui umeniitia nini?
Cha kwanza nikikuangalia dada, wewe unaonekana una njaa sana. Kwani ni uongo bana?
Ni uongo, mimi pia sina njaa.
Ah, na wajua dada wa sasa hivi eh? Umeona?
Sina njaa.
Eh? Yaani nikikuangalia tu najikuta yani wewe unajikuta nani wewe?
Hapo yamkini unaongea kumbe wewe ndio umeshinda njaa, umelala njaa.
Sasa unajua dada yake sasa. Yaani ukinikubalia mimi, ukinipenda. Kwa cha kwanza kabla yani mimi yani kabla tu nikikuangalia tu wewe mwenyewe yani nikikuangalia tu na wewe cha kwanza nikikupa tu gari moja tayari hapo maisha yako faji yameenda. Sasa
Nilijua tu, nilijua.
Ulijua nini bwana?
Porojo nyingi.
Kwanza.